Sasa ajuza mmoja kutoka eneo la Kapcherop, kaunti ya Elgeyo Marakwet, amemtaka Jaji Mkuu Martha Koome kuingilia kati ili kutatua mzozo wa ardhi aliyoachiwa na mamake kurithi, ambayo anadai imechukua zaidi ya miaka 40 mahakamani. Elizabeth Sinyei, ajuza wa miaka 90, anasema aliachiwa urithi wa ekari 44 na mamake mzazi kwa kuwa mtoto wa kipekee katika familia, hali iliyomlazimu kurejea nyumbani kwao kuishi kwenye ardhi hiyo. Ila baada ya miaka michache, wanawe wawili waliuza shamba la baba yao katika eneo la Kaptagat na kisha kumfuata mama yao, na hapo ndipo kizazi kilianza. Wanawe walianza mikakati ya kuuza shamba aliloachiwa wakishirikiana na baadhi ya watu akiwemo chifu wa eneo hilo. Sinyei anasema chifu huyo amekuwa akimhangaisha pamoja na wanawe wa kike wanaoishi ng'ambo kwa kuwataka wampe pesa kwa lazima. Wanadai ni zaidi ya miaka 40. Ajuza huyo akiwa kotini kutafuta haki ya kupewa hati miliki ya shamba hilo, ila hakuna matumaini yoyote. Vilevile ajuza huyo anasema haruhusiwi kupata umeme na kutengenezewa barabara ya kuelekea kwake kwa madai kuwa hana hati miliki ya shamba hilo.
Wakati hao watoto vijana wanalete kelele hapa, hata fujo, tunapeleka kwa polisi. Wanaenda kushikwa leo, kesho polisi wanafanya right yao. Polisi wanatusaidia, wanashika. Kufika ndani huko hatujui ni nani ndio wanaenda kufungua. Kusikia kesho ni chief ndio ametoa, amesema anaenda ongea nyumbani.
Unaona mimi natoa machozi hivi, mimi naenda kesi mpaka nakufa. Na hii shamba si ya kusema ati ya mtu, ni ya mama yangu kabisa. Kama ingekuwa ni ya mtu, mwanamke anaweza kukaa shamba kama hii, hakuna mwenye nakuja kutaka hii. Kwa nini bana kuja kutaka mimi basi?
This is an issue that must be reported to the police, be investigated, and that chief should cease holding office. It's a cause of insecurity, and these things must stop.
Will be able to sit as a County Human Resource Advisory Committee and deal with the situation as it comes. And if the chief is found culpable of the allegations leveled against him, then we'll be able to take administrative action.